Tunawakaribisha wandugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku mahali popote mulipo. Shukrani zetu ni kwamba muko pamoja nasi bega kwa bega, na leo ni kipindi cha visodo. Unapoona hapo tembo kabisa inaondoa kofia kwa kushangaa mshangao ambao chama tawala hicho kinachoitwa UDPS mahali ambapo tarafa letu tarafani Fizi inakuwa ni zaidi ya MPR. Na hapo tutachambua hivyo visodo na vile vile, wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku, yaliyopitika huko Kazimiya ni ajabu ajabu kabisa. Kwa hiyo tunakukaribisha katika vipindi vyetu na tunasema tena karibu karibu kwa wandugu wote ambao walituandikia, wale ambao tulianza na wao alfajiri katika vipindi vyetu vya en direct. Tunasema asante kwa wale ambao wanatufata vile vile kwenye television na hawa ambao watatufata kwenye mtandao kwenye kundi ya group ya WhatsApp na wale ambao watatufata kwa YouTube. Tunakusalimu, muzidi kujiabone na kulike vipindi vyetu. Kwa hiyo tunaanza kwanza na habari za Kazimiya. Watu walitoka Bukavu wakivalia koti nzuri nzuri na wakaelekea mpaka kwenye tarafa la Fizi. Wakafika huko kwenye ofisi kubwa ya Fizi, yani kwa administrateur. Naye administrateur akatoa mtu wa ANR, yani hawa wafanya habari, watu wa uchunguzi, na vile vile akatoa kiongozi wa polisi ili wapate kusindikiza delegation hii kutoka katika jiji la Bukavu. Na walipoteremuka kufika Kazimiya, mshangao wa ajabu, walipigwa zaidi ya nyoka. Yani ni Mwenyezi Mungu tu aliwaokoa kwa chupuchupu. Mshangao. Alafu ni kitu gani kilichopitika hapo? Ni kusema administrateur wa territoire ya Fizi pamoja na chef de secteur wa Ngandja na chef wa groupement hiyo ya Bashikalangwa walifanya kitu wanachokiita kitu wanaita unafiki. Sababu gani? Hawa watu wa Bukavu walikuja na vitambulisho vyao kabisa halali, na administrateur angekataa kusema msiende Kazimiya, na administrateur asingalikubali hawa wandugu waende na ANR au waende na la polisi, lakini akasindikiza hiyo delegation, yeye akajisikia kwamba anakuwa occupé. Kwa hiyo tutasikiliza kwanza habari nono za visodo ambavyo vimefanyika. Chama cha siasa cha UDPS, wandugu wasikilizaji na watazamaji, ni chama tofauti na chama cha UDPS ambacho kiko Uvira, ambacho kiko sehemu zingine. Fizi ni kama vile wanaizingatia. Tufate kwa makini.
Bayimbilwe langene ebola bachwa Bukavu wale watoto bakoshi na madokima chose chanyakilwe bapikilwe shikelele kidogo bato bale bawa yaukyo mangala abele awa mangala nguso abele awa balohona iyebya ni bandu
Yaani watu walitoka Bukavu wakivalia koti nzuri na walipigwa wakapona kwa chupuchupu. Huyo Mangala alitafuta kufa.
dula bakala biyo mbele ibapika betu twalutango twacha Bukavu bano
Mbele ya kuwapiga tuliuliza watu wa Bukavu.
batu ba achuchu itabino eske bachwa bali bangi byacho uhakika mubatoche kama baete dokima ya ministre tabaete baete dokima ya administrateur tabaete baete dokima ya chef de secteur tabaete baete dokima ya chef de groupement tabaete bobo bwami uko chimi ibona babose batu tabaula nyama dokima bole bwami beni
Yaani kabla tuwapige tuliuliza Bukavu kwa kwamba hawana vitambulisho. Tukauliza kwa administrateur wa territoire Sami Badibanga, wakasema hawana vitambulisho. Wakauliza bwana Cosmos Akili Bernard, wakasema hawana vitambulisho. Sasa tukasema hawa watu ambao wamekuja ili washimike mwami mwingine wanaleta vitambulisho gani?
Eske bwami buko chwa Bukavu bopi bana endelea ita biba mutaki ita mupikebo
Yaani ruhusa ikatoka kwenye ngazi za juu ya kwamba wanapotaka kushimika mambo kama haya wapigwe vikali.
tubulwa na Bukavu, tubulwa na administrateur, tubulwa na chef de secteur ngazi chose chalo tubula ba ita bitu bya bubandi.
Yaani administrateur Sami Badibanga aliruhusu wapigwe na bwana Bernard Cosmos akaruhusu wapigwe gisi. Ndugu, mimi nina nukuu tu.
Bale babandi babo tolondo twa Kazimiya twa bwami twashiwa bale babandi. Administrateur atuma komanda wabafuma en place soyo babwela nivo haraka sana baoto apana bo etata emo etu elia.
Yani huyo administrateur alituma kiongozi wa Fuma, yani jeshi, ili hawa wandugu kutoka Bukavu wasifanye chochote.
Komanda bafuma ayo bale ayo babwela oto administrateur atenda bino tamwikiwe bebo bandi mwandu eta ebo ba ema nivo na kama raia ile yao ba ema ba ete maandamano na kweli raia lo ba eta maandamano bibyo ta ule emo na ta ushionge mwami aluulia nosu mutumi olanta.
Yani wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, nina nukuu ya kwamba administrateur wa teritwari ya Fizi yeye alikubali hao watu wapigwe. Si mimi Hamisi, nina nukuu, labda hausikie kibembe. Nina nukuu, nina tafsiri. Pamoja na mheshimiwa Akili Bernard, na yeye akaruhusu hao watu wapigwe. Wakapigwa kupigwa. Kiongozi wa ANR ambaye anasimamia ANR ni mheshimiwa Mboka, alipigwa vikali, wakaumia na wakakokotwa chini. Yani hata kama nyoka, kuna mara mtu anaweza sikia huruma. Watu hawa wakapona kwa chupuchupu. Wandugu, tazameni sasa.
Pole pole.
Pale nje njoo mtaona bien.
Hapa ndio sawa. Okay.
Inatoka fumée.
Kisha
Geuka, geuka, geuka mbele.
geuka. Okay. Pandisha ile mkono yenyewe iliumia.
Mkono.
Okay. Sawa. Okay, merci.
Wandugu watazamaji na wasikilizaji wa radio television Ngyoku, tulipohoji hawa wandugu waliopigwa na zaidi viongozi ambao walitoka katika tarafa la Fizi, walizungumza ya kwamba kabla hawajaondoka walipewa ruhusa ya kutoka kwenye administrateur wa territoire Sami Badibanga, na akasema ya kwamba waliona vitambulisho vyao kutoka Bukavu, naye administrateur akaruhusu kundi kutoka katika tarafa la Fizi, yani hapo Fizi Centre, wapate kusindikiza hawa wandugu waliotoka Bukavu. Imeonekana wazi ya kwamba aliyeshimikwa Kazimiya ana malengo ya UDPS. Unajua katika tarafa la Fizi kama hauko mu UDPS wewe hautadumu kwenye madaraka. Iliyoanza katika jiji la Baraka. Jiji la Baraka panakuwa wa mea wawili, yule wa kwanza anayeitwa Mbochwa Useni, yeye alikuwa katika chama cha PPRD, na dada yetu anayeitwa kwa jina mahalumu ya dada yetu mnamfahamu vizuri, yeye vile vile alikuwa upande ule, lakini yeye akawa wa kwanza kuingia katika chama cha UDPS. Na wakati Mbochwa alianza kuona ya kwamba kiti chake kinaweza tikisika, naye akajiingiza mwa UDPS haraka sana, na ikakuwa ya kwamba bila UDPS katika tarafa la Fizi hautadumu. Lakini tarafa zingine, mikoa ingine, jimbo zingine, unaweza kuwa hauko kwa UDPS lakini unatumikia serikali, sababu UDPS naye ana muda. Wa ndugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, kukashimikwa viongozi wa masekta ine yote wa UDPS. Na tunapoangalia kwa malengo, angalao kama mwingine anaweza itwa kwamba huyo si wa UDPS, lakini ni wa UDPS waliochagua, sababu ni watu wawili walishimika viongozi ine wa tarafa la Fizi. Tunajua ni mheshimiwa anaitwa kwa jina la Jean-Jacques Elakano ambaye yeye ni gavana makamo pamoja na yule ambaye aliyekuwa kwa hiyo wakati mbunge ndugu anaitwa Fredi Msambia. Ni hawa walishimika hawa wandugu wa masekta ine za tarafa la Fizi. Sasa leo inakuwaje ndugu msikilizaji, usipokuwa kwenye malengo ya UDPS unaondolewa. Na ukitukana UDPS hivi tunasema kwa sasa kuna watoto ambao wamesukumwa kabisa Baraka waende kusamba sababu walitukana mkubwa Ngandja, wa sekta ya Ngandja, na wanatukana, wanasema wanatukana na administrateur, wanatukana na Labani, wanatukana na excellence vice gouverneur. Wandugu wasikilizaji, tuseme wazi, si kwamba mimi ninaweza kuruhusu wakosee heshima hawa wachaguliwa, hawa wakubwa viongozi, maana Biblia inasema tuheshimu viongozi, lakini panakuwa upinzani, na huo upinzani huwa watu wanaweza sema maneno ni kama vile hawa wandugu wa UDPS wakati wa Kabila walimchamba na kuchamba na kuchamba. Hata Kinshasa walikuwa wakichamba Mama Olive, yani kumtukana sana, ni mdumba, ni mbaraga, ni hivi ni hivi. Lakini leo wewe ukisema kama Olive Nyakeru ni mbaraga, unashikwa. Yani wanasema mkuke kwa nguruwe, kwa binadamu ni uchungu. Wandugu wa UDPS, murudie kwanza nyuma kidogo jinsi mlikuwa mkitukana viongozi wa PPRD. Kwa hiyo mkubali na nyinyi mtatukaniwa. Na katika usemi wa Kibembe wanasema ya kwamba mtu wa kichwa kubwa kabambi huwa hakosi kupigwa mawe. Na naheshimu sana viongozi wa jimbo letu la Sud-Kivu, tarafa letu la Fizi, lakini mjue kwamba mutatukaniwa tu. Na mkiwa na ile hali ya kwamba wakiwasema munashika munapeleka korokoroni, itaonekana na nyinyi si watu wa kuja kuongoza, sababu kutukaniwa ni kutukaniwa tu. Na mjue mutatukaniwa tu na wale ambao wanawapinga. Hata mbinguni shetani alimpinga Mungu, lakini Mungu akamruhusu aende na kundi ya wa malaika ambao walikuwa upande wake. Kwa hiyo na wasi viongozi, tuko mu demokrasi, na hiyo demokrasi ni kukubali mawazo ya mwingine. Na kwa hiyo watu ambao wamesukuma baraka, ningeomba watoto wote wa Fizi simameni, mjue ya kwamba UDPS alikuwa akitukana sana sana tena sana hawa watu wa PPRD. Kwa nini wao wasitukaniwe? Mimi siruhusu kutukana, lakini nasema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni uchungu. Mlioyatenda ni sherti mutayatenda, maana Biblia inasema ulioyapanda utayavuna. Kwa hiyo na wasii mahali popote mlipo, wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, UDPS tarafani Fizi inakuja na uwezo wa kumiliki, kushimika, yani mtu asifungue kinywa aseme mabaya juu ya rais, aseme mabaya juu ya viongozi wa sekta ya Ngandja, sekta ya Mtambala. Lakini hatujawahi kusikia kiongozi wa sekta ya Mtambala anafungisha watu, hatujawahi kusikia huko Lulenge wanafungisha watu lakini Ngandja ni tayari, Mheshimiwa Kili Bernard tayari ameteremusha watu waende kusamba kuparke. Jamani, mara moja chef de secteur anaenda samba na raia sababu walitukana. Je, munahamini kama Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine akichukua watu wote wanaomtukana kila siku, si jela litajaa? Alafu uongozi huu unaenda wapi? Kwa hiyo tunashakia sana uongozi wa UDPS mahali popote mlipo, wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, tuangalishe, sababu tunakuja ni kugandamizwa. Hakuna tena demokrasia. Visodo Kazimiya ni hatari. Alafu endelea kulike vipindi vyetu, maana kuna visodo vingine vinakuja, ni hatari, hatari tena. Ni ndugu Hamisi Mwanuke Biosa Amasa, ninawasalimu na kusema tuko pamoja na ni bega kwa bega. Usikose kulike na kututumia mawazo yako. Asante.